Ikakosekana watu kuamrishana suala zima la kutoa sadaka, basi pia vile vile mkusanyiko huo utakuwa sio wa kheri. Au mkusanyiko huo ikawa umekosekana ile hali ya kusuluhishana watu, basi kikosekana jambo moja katika mambo matatu hayo, basi mkusanyiko huo itakuwa sio wa kheri. Kwa muda huu mchache, naomba tujulishane ya kuwa mambo mawili hapa tulipo tunahitaji kuyatia mkononi. Jambo la kwanza, ile hali ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hili jambo hili katika zile nasaha za bwana harusi ambazo tutakazozitoa hapa, ambazo muda si mrefu ataingia hapa moja kwa moja, hilo litaingia katika kuamrishana mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Lakini pia vile vile muda huu huu nilitaka kufahamisheni ya kwamba katika suala la kutoa sadaka, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza kwamba ili tuweze kupata kheri katika kikao hicho, katika mkusanyiko huo, ni utoaji wa sadaka au ni kuamrishana katika ile hali ya kutoa sadaka. Basi hapa pia vile vile suala la kutoa sadaka leo litakuwepo hapa na wala halitokuwa la muda mrefu. Lakini usije ukaona shida ukaona he, sasa malenga ameshaanza yale mambo ya kule nayo analeta mpaka huko. Ni wajibu kwetu, yani hakuna namna. Kwa hiyo sasa tusirefushe mazungumzo, tunaingia kwanza katika utoaji wa sadaka, alafu kisha baada ya hapo huenda bwana harusi atakuwa tayari ameshafika, basi moja kwa moja tunaendelea na utaratibu wa nasaha. Mshafika eh? Alhamdulillah. Na pia bwana harusi ameshafika. Kwa hiyo moja kwa moja sasa tunaingia katika suala zima la utoaji wa sadaka. Na utoaji huu wa sadaka itakuwa kama hivi ifuatavyo. Ikiwa wewe hapo ulipo unayo simu kubwa, basi tunaomba itoe mfukoni iweke mkononi. Narudia tena, ikiwa wewe hapo ulipo unayo simu kubwa, ndogo ile, basi kama wewe una ndogo wewe iache tu, lakini kama itakuwa unayo simu kubwa, basi iweke mkononi vizuri. Karibu Ansar. Sawa. Karibu. Walillahi alhamdu, bwana harusi tayari ameshafika. Kwa hiyo tunakwenda kwa haraka haraka kidogo kutokana na muda wetu. Kwa hiyo kama ikiwa unayo simu kubwa, basi iweke mkononi. Sasa ukishakuiweka mkononi haina maana kwamba urushe pesa, manake kila nikiangalia nimemwona mtu mmoja tu kati ya nyinyi wote ambaye ndo kidogo kajitingisha namna hivi ametoa. Mmoja tu, tena ni upande wangu huu wa kushoto. Lakini sijamuona mtu yoyote, kwa sababu unaona kwamba labda pengine tabwana namba ya Tigo Pesa tuma hivi na hivi na hivi, ile hali kwamba mtu tayari ameshalikataa. Sio hilo, wewe kinachotakiwa ni kutoa tu ile simu. Si pia unaweza ukawa una act tu namna hivi kama vile unatuma unatuma, kumbe hutumi au kumbe hauna. Inawezekana, sio jambo kubwa sana hilo. Haya, baada ya kuwa tayari umeshatoa, tunachokihitaji sisi ni hivi. Masjid Songea TV tangu ifunguliwe mpaka sasa hivi hata mwezi wa tatu bado, lakini ina subscribers 444. Ina subscribers 444. Na ilikuwa mimi kutoa tathmini hii ni kwenye mida kama kwenye saa 4 asubuhi hivi, sijajua mpaka sasa hivi. Ina maana kwamba kabla miezi mitatu bado haijakamilika, moja kwa moja ni subscribers wengi sana kwa wale wataalamu watu wa mitandao wananifahamu. Lakini pia vile vile ina viewers 21,600 na kitu, 21,600 na kitu, hata miezi mitatu bado. Lakini pia vile vile Masjid Songea TV inaangaliwa katika nchi 22. Kwa hiyo sadaka yangu au sadaka zenu ambazo zinatakiwa kutolewa ni kama hivi. Tunachokuomba wewe, ingia Masjid Songea TV, alafu kisha baada ya hapo ufanye kitu kimoja tu, usubscribe. Yaani wewe itakuwa tayari umeunga juhudi za Masjid Songea na wala hatuhitaji pesa yako.
Kwa hiyo kama ilikuwa unaogopa hilo, simu hujaitoa, wewe itoe, hakuna wasiwasi wowote. Tunachohitaji wewe, tunahitaji wewe usubscribe tu basi. Yani hiyo ni sadaka yako. Kwa nini? Wapo watu ambao wana subscribe kupitia mambo ambayo ni ya kipuuzi kabisa, wanaunga mkono. Yani ina maana kwamba bwana, maana yake ni kwamba hivi hiyo taarifa ikitoka huko mimi niwe wa kwanza kuipata, yani ndio maana yake. Sasa ikiwa wewe mawaidha yamesemwa kupitia Masjid Songea TV, ina maana kwamba huyataki, chukua simu ya mke wako muunganishie hivyo, asubscribe pamoja na kushare. Hii ni sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo ambalo ni la kheri. Watu wana subscribe katika mambo ambayo ni ya kipuuzi kabisa kabisa, likiingia tu pale tayari ameshalipata. Sasa vipi wewe unashindwa kusubscribe kwa online TV ya msikiti? Yaani unataka wewe usubscribe katika jambo gani? Hii ni hasara. Na bwana harusi hapa tayari ameshafanya, na hivi hapa tayari alhamdulillah naona niko live mimi mwenyewe najiona kwenye simu yake. Huyu hapa bwana harusi, bwana Salim. Huyu hapa alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo tunachokihitaji kwako Muislamu na hata usiyekuwa Muislamu ni hicho tu ndio tunachokihitaji. Wewe subscribe pale basi. Yaani huu itakuwa ndio ugomvi wetu leo. Pesa yako wewe kaa nayo, mushkili hakuna. Yaani kuwa radhi, naona tayari ilikuwa pressure tayari imeshaanza wengine kwamba oho, mchango wa umeme unaisha msikitini, utakuchangishwa mpaka hapa. Haya. Kwa hiyo baada ya kuwa tayari nimeshakufahamisheni hivyo, na naomba tuelewe ya kwamba hivi Mwenyezi Mungu anasema Waislamu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa kazi yao ni kuniabudu. Yaani wewe unaposikia kumwabudu Mwenyezi Mungu haina maana kwamba eti ni ile hali ya wewe kuingia msikitini, mwezi wa Ramadhani umekuja umefunga, umekwenda hija, kwamba hizo ndio ibada hizo. Sio hizo tu peke yake. Hata ile hali ya wewe kuondoa mwiba ambao uko barabarani ukautupa pembeni hivi, hiyo ni ibada. Kwa hiyo ndio hapo hapo ninakuja kwamba hivi hiyo hali ya wewe kusubscribe kwa ajili ya Masjid Songea TV kuipa nguvu, hiyo ni ibada. Kwa hiyo sasa kama itakuwaga pengine roho yako sijui ikoje, sijui una kaswatul qalbi ya vipi, sijui, haya acha. Lakini matokeo yake ni kwamba Uislamu utakwenda mbele na wewe thawabu utakuwa umezikosa, na wewe endelea kusubscribe katika hiyo hiyo Simba na Yanga sijui hivi hivi, wewe endelea huko huko, lakini hiyo ni hasara sasa. Kwa hiyo Islam na wale ambao wasiokuwa Waislamu, nafikiri kwamba tumeelewana vizuri juu ya hilo, na naomba niishie hapo kuhusiana na taarifa hiyo ya Masjid Songea TV. Lakini ni vizuri pia vile vile hata nyumbani nako tukapeleka taarifa, kwa sababu akina mama wapo nyumbani. Uongo inakuwa katika ile hali ya mama kuwa kwamba tayari amesha subscribe, taarifa zinamfikia, inakuwa ndiyo miongoni mwa mambo ambayo atakayomuongoza naye, itakuwa sisi tunakusaidia. Naomba kwa hapo nikomee hapo sasa hivi, moja kwa moja niingie katika nasaha za ndoa yetu hii, kisha baada ya hapo tutakuwa ni wenye kumaliza na nasaha zetu wala hazina muda mrefu sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ndoa ni katika mwenendo wa kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu yoyote ambaye atakayekuwa ni mwenye kupuuza masala kama haya, basi moja kwa moja Mtume anasema kwamba huyo si katika mimi, huyo si katika sisi, hayupo huyo. Sasa utaangalia wewe kwamba utakuwa uko wapi. Lakini pia vile vile bado tunarudi tena katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mtu mwenye kuoa, man tazawaja faqad hafadha shatra dinihi, mtu mwenye kuoa hakika mtu huyu tayari ameshafikisha nusu ya dini. Falyattaqillaha fi shatri al-akhir, kilichobaki sasa amche Mwenyezi Mungu katika ile nusu iliyobaki. Bwana Salim, hii hadithi ifanyie kazi vizuri, ifanyie kazi vizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki juu ya kuitekeleza kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu, Naongea na nyinyi kuwa haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayoniwezesha kuyaongea hapa, usije ikawa wewe fikra zako moja kwa moja unayaegemezea kwa bwana harusi tu, ile hali na wewe umeoa. Wewe pia ni bwana harusi, isipokuwa tu umeoa miaka mingi. Tumeelewana sasa? Kwa hiyo tusije tukapelekea fikra kwamba kwa bwana harusi tu peke yake, hapana. Japokuwa kwamba hata kama ikiwa nikiongea nitakuwa ninamwashiria yeye, hiyo isiwe tatizo. Na kwa kuanza tena ni kwamba hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Hapa kwa kweli inawezekana ikawa mtoto mdogo kabisa ukimwambia tu kwamba ar-rijalu qawwamuna anakumalizia moja kwa moja 'ala an-nisa. Yani kwa maana kwamba ni kauli ya Mwenyezi Mungu ambayo ni maarufu sana, lakini utekelezaji wake ni mdogo kwetu Waislamu, na ndiyo maana maadili yamekuwa ni mabovu. Mojawapo kabisa huwa mwanaume anamwachia mwanamke majukumu yeye kama yeye, kiasi ambacho yeye ni mtu wa kazi tu, hajitengei kwamba labda pengine kila baada ya siku tatu kukaa na familia yake na watoto wake, labda angalau kila wiki hivi. Hakuna hali kama hiyo. Hapa sasa ndipo panapopatikana ule mmomonyoko wa maadili. Mama peke yake hawezi. Wewe inatakiwa umsimamie mama, wewe inatakiwa uwasimamie watoto. Mama ni mwalimu mzuri kabisa, lakini kama endapo wewe utakuwa uko tayari kumsimamia. Bwana Salum, naomba mambo matatu shikamana nayo ili uweze kuishi salama na amani na mke wako. Kitu cha kwanza kabisa, al-imsak bil mahabba, shikamana na ile hali ya kumpenda yeye, yaani iwe kiasi ambacho wewe ukimwona mwanamke yoyote barabarani basi ujipe moyo moja kwa moja kwamba huyu hawezi kumshinda mke wangu kwa uzuri. Na ni kweli. Ukweli wenyewe unakujaje? Unakuja kwamba si ndio hivi nimemuoa? Kama laiti ingelikuwa yule barabarani ni mzuri, basi ina maana ningekwenda kumuoa yule. Kwa hiyo hili hatuna shida nalo, umemchagua wewe mwenyewe. Hii ina maana kwamba katika dunia nzima yule ndio umemuona kwako kwamba ndio ambaye atakaye kufaa. Kwa hiyo al-imsak bil mahabba ni kufungamana naye, ni kuishi naye kwa mapenzi. Na pia hapo kuna upana, muda wake hautoshi. Lakini pia vile vile jambo la pili, al-imsak bil ihtirami, shikamana naye mke wako juu ya swala zima la kumheshimu mke wako, mwekee heshima. Yaani wewe usije ukaona kuwa wewe ndo anafaa yeye kukuheshimu, wewe hufai yeye kumheshimu. Hapana, kwa sababu hata mtoto mdogo ukitaka kwamba yeye akuheshimu, basi moja kwa moja lazima naye umuonyeshe heshima, naye ndiyo atakuheshimu. Lakini Bwana Salum, kama endapo itatokea utakuwa na desturi ya kumvunjia adabu mke wako, utakuwa na desturi ya kumvunjia heshima mke wako, basi pia vile vile nawe kuna siku atakuja kukuvunjia heshima. Kwa hiyo ala al-imsak bil ihtirami, shikamana na mke wako juu ya swala zima la kumheshimu. Lakini pia jambo la mwisho, al-imsaku birrahma, shikamana na mke wako katika swala zima la kuwa una desturi ya kumuonea huruma. Kazi ambayo haiwezi ifanye wewe, si kwamba labda pengine hata kama kazi ambayo yeye haiwezi basi ni yeye. Bwana Salum, bwana, nguo zako, majinsi yako, umefika nyumbani umeyakuta ni machafu, fua mwenyewe, kwa sababu yule sio mfanyakazi, na kukufulia yeye hiyo ni hiari yake. Lakini pia vile vile umefika nyumbani hajapika, amekuambia kwamba mimi nimechoka, usije ukathubutu ukatuletea kesi. Umuulize kwamba yeye unataka nini? Ah, nataka chips. Chukuzaneni mpaka Barafaa, sijui wapi sijui wapi, nendeni mkale chips, habari imekwisha. Shafahamu bwana, kazi ambayo haiwezi msaidie. Yaani wewe sio haramu kabisa kabisa kwamba eti mke wako anapika pale ikawa unamsaidia kukuna nazi, sio haramu juu ya hilo. Tumeelewana? Ni jambo ambalo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alikuwa yeye anawasaidia wake zake. Kwa hiyo usiyashike yale maneno kwamba eti, lakini hiyo nazi yenyewe ukikuna sio kwamba unakuna umekaa barazani pale unakuna nazi na nini. Wewe ingia zako uvunguni unakuna nazi pale, unakuna nazi bwana, hii hapa nazi, habari imekwisha. Sio unakuna nani hivi, hapana. Lakini pia nataka nikuambie kitu kimoja, mimi nikiwa kama baba yako kiumri, kwa sababu Bwana Jumbe kama atakuwa amenipita umri itakuwa ni kidogo sana, na sidhani, sina uhakika, lakini kaka yake Bwana Idi kweli yule ni kaka yangu. Kwa hiyo mimi nikiwa kama vile ni baba yako na kueleza hivi, majumba yana siri. Yaani usione hapa watu hapa wamefurahi wanacheka. Yaani kila mmoja hapa ana matatizo yake hapa. Kila mmoja, lakini anayekumbatia kimya namna hii. Kwa hiyo usije ukamwona fulani kwamba amevaa vizuri, ana ndevu bwana, huyu bwana anaonekana hivi na hivi na hivi. Hakuna. Na kama kuna mtu kakwambia kwamba hivi bwana wewe oa, kuoa raha, huyo kakudanganya. Yaani kakudanganya kabisa kabisa. Kwa sababu wale alfuqaha, yani wale wana fiqh, wana sheria wa Kiislamu. Tena kaa vizuri kabisa kabisa, tuna kazi na wewe. Wale wanasheria wa Kiislamu wanasema hivi kwamba mwanamke kama mwanamke, yani yule mke wako yule, wewe chunguza sana, yule mke wako yule katika mwezi mzima, basi yeye atakupenda ni siku tatu tu basi katika mwezi mzima. Yaani ukizikosa hizo basi khalas, ni siku tatu tu. Lakini siku hizo 27 sijui ngapi sijui ngapi hizo zote ni mitihani mitupu. Na bwana, ndivyo tunavyoishi. Mimi ninakwambia sasa hivi hapa kwamba mimi mke wangu nina miaka naye 30 mpaka sasa hivi na kitu. Sio kwamba maudhi hayapo, yapo, lakini sasa wewe ni mwanaume. Kwa hiyo Bwana Salum, tutakuona sasa hivi kwamba je, wewe ni kweli ulihitaji kuoa? Wewe kweli ni mwanaume hasa au ni mwanaume suruali? Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwanaume suruali kivipi? Kwa maana kwamba leo sasa utakuja utamwacha huyu, utakwenda utamfuata mwingine. Baada hapo utakuja utamwona mwingine tena, unamfuata mwingine. Una mwingine tena unamfuata mwingine. Unajua huyu bwana huyu sio mwanaume huyu. Huyu ni mwanaume suruali. Kwa nini? Kwa sababu hana uvumilivu. Yaani kile kitendo cha kuwa mke wako yeye anakuudhi, alafu ukaweza kuvumilia, ile ni ibada. Kuna watu wanaudhiwa na madude madude ya ovyo ovyo na pia wanavumilia. Si nikisema madude madude ya ovyo ovyo naeleweka sijui? Yaani kuna watu naeleweka eh? Alhamdulillah. Kwa hiyo wanaudhiwa na madude madude ya ovyo ovyo, lakini kesho kesho kutwa yuko pale pale. Lakini eti kwa mke wake anashindwa yeye kuvumilia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba la min adha illa taqdaha, hakuna udhi lolote ambalo wewe litakupata katika njia ambayo ni ya khair isipokuwa Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hiyo wewe kile kitendo cha kuwa mke wako anakuudhi, basi elewa kwamba hapo ni katika ibada, kwa sababu laiti ingelikuwa sio mke wako ni dude tu la ovyo ovyo, ina maana ungekuwa unapata dhambi moja kwa moja. Kwa hiyo bwana, ala jitahidi sana, nyumba zina siri nyingi tena za hali ya juu. Usituone tu kwamba baba zako namna hii hivyo tunatembea na mwenendo ambao ni mzuri kwa mtu yoyote uige, lakini mwenendo ukiwa ni mbaya, wewe unatakiwa uache. Kwa hiyo bwana, kwa upande mwingine tuna furaha alhamdulillah, lakini ninachoweza kukuthibitishia ni kwamba hivi, kwa wale wenye kuelewa, furaha yetu ni ndogo kuliko huzuni. Umechukua mzigo mkubwa sana. Hatukutishi, lakini tunakujenga, ni maana yake uelewe. Yaani sawa tuna furaha, lakini tunachokueleza ni kwamba hivi tunakuonea huruma, isipokuwa kubwa zaidi kabisa, mwisho tutafanya dua hapa, na naomba kama endapo nitaghafilika tukumbushane maalum kabisa, ili Mwenyezi Mungu huyu Bwana Salum, bwana harusi, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika ndoa yake. Kwa hiyo bwana, tunaposema kwamba umechukua mzigo mkubwa, kwa sababu kuanzia sasa hivi au tangu pale ulipomuoa mke wako huyu, kama endapo atatembea uchi barabarani kama wengine wanavyotembea, basi wewe ndio utakayekuwa masuulun siku ya Kiyama. Wewe ndiye utakayekwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Unaona kwamba ni mzigo mzito huo. Lakini pia vile vile, kama endapo mke wako asiposwali swala zake tano, basi wewe ndio utakayekwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa sababu nini? Arrijalu qawwamuna ala nisa, kwa sababu wewe ndiyo kiongozi. Kwa hiyo wewe Hujawa imamu, lakini sasa hivi tayari umeshakuwa imamu wa nani? Wa mke wako, kwa sababu uimamu unategemeana. Kuna imamu wa msikiti, kuna imamu wa familia, kuna imamu wa mke, katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ala bwana, ujitahidi sana. Lakini pia sheria bwana inaturuhusu kwa kumalizia kuwa kama ikiwa mke wako amekuudhi, tunachonasihiwa ni kwamba wewe kumfanyia subira na kumnasihi. Lakini ukiona mambo yanazidi, basi hakuna tatizo, wakubwa zako wazee wapo, basi wafuate ili kuweza kupata nasaha na namna ya kuishi na mke. Lakini pia vile vile hili ni jambo la msingi sana. Kama endapo labda pengine ikawa haswali, sheria inaruhusu juu ya swala zima la kumpiga, sheria hiyo haikatai, lakini tu kumpiga kwenyewe sio kumpiga kama kule ambako sisi tunawapiga wake zetu. Hapana, inachotakiwa ni kwamba wewe amekuudhi, basi unatoka zako hapo, unakwenda zako Kariakoo, unanunua dera lako jipya pale, unakuja unampangusia pangusia usoni na hivi kidogo, basi kisha unampatia lile, anaweka kabatini, kiasi ambacho wewe mpaka akikuudhi kama mwaka mzima namna hivi akikuudhi, basi unakuta yule mke wako sasa kabati zima amejaza mle vijora, sijui nini, sijui kitu gani, yote kutokana na nini? Kutokana na maudhi. Lakini bwana, usije ukampiga mateke au mangumi. Na ikiwa unahitaji kutumia labda pengine silaha, basi hakuna silaha zaidi ya fimbo. Na fimbo yenyewe kama tulivyoelekezwa kwamba ni ule mswaki wako ule, alafu kisha unaukata mara mbili, alafu ile nusu ile sasa ndio unamtandikia yule mke wako. Kwa sababu nini? Amekuudhi, lakini sio kwa namna nyingineyo. Kwa inshallah, kwa haya machache tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Lakini ama baada ya hapo basi sasa hivi tufanyeni dua kwa pamoja, kisha baada ya hapo shukurani pamoja na dua atamalizia mzee wetu mzee Chaurembo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na kabla dua. Kabla dua. Haya, sawa. Wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Bwana Jumbe amenipa kazi ya kutoa shukrani. Kabla ya shukrani, mnivumilie dakika chache, kwa sababu nadhani mwisho wangu nitakapomalizia wengi mtafurahi. Katika Surat Isra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ameshahukumu Mola wenu ya kuwa hapana anayepaswa kuabudiwa isipokuwa yeye Allah, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe hisani. Sheikh Salum, una wazazi wametimia, lakini na huyu mkeo naye ana wazazi wametimia. Alichoagiza Allah hapa aabudiwe yeye na wazazi wafanyiwe ihsani. Kwa hiyo wazazi wako ni wazazi wake na wazazi wake ni wazazi wako. Mnachotakiwa kufanya, lakini hili sio kwa nyie maharusi wa leo wapya, lakini na kwa sisi maharusi wakongwe, tunachotakiwa kufanya tusaidiane katika kuleta ihsani Kwa wazazi wetu. Isitokee mume hana haja ya wazazi wa mke, isitokee mke hana haja ya wazazi wa mume. Nyumba hiyo itakuwa mnaandaliana moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya nyayo ya wazazi, hasa mama. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa nani wa kufanyiwa kheri, akasema mama, kisha akasema tena mama, kisha akasema mama, mara ya nne ndio akasema baba. Mume anatakiwa afanye wema kwa wazazi wake, lakini pia afanye wema kwa wazazi wa mke wake, na mke afanye wema kwa wazazi wake, lakini pia afanye wema kwa wazazi wa mumewe. Hapo nyumba itakaa vizuri. Kinyume cha hivyo, nyumba ile itakuwa ni ya upande mmoja na nafasi yake ya kwenda peponi itakuwa ndogo. Shekhe aliyetangulia kusema hapa amezungumza habari ya kuhusiana mema. Ilipokuwa kwenye harusi kuna nyimbo, basi wacha na mimi niimbe wimbo wa nasaha utakaotuingia sote. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uislamu ni dawa kukufikisha peponi, uchunge wako murua, nenda kajifunze dini. Maisha hayawi sawa, hayawi sawa usipoijua dini. Maisha hayawi sawa, hayawi sawa usipoijua dini. Umri usiujali, nenda kajifunze dini. Cheo na yako asili, hivyo viweke pembeni. Cheo na yako asili, hivyo viweke pembeni. Cheo na yako asili, hivyo viweke pembeni. Jishushe uwe dhalili kwa shekhe alo jirani. Jishushe uwe dhalili kwa shekhe alo jirani. Akufundishe kusali na kusoma Qur'ani, akufundishe kusali na kusoma Qur'ani, akufunze ya halali na haramu kubaini, akufunze ya halali na haramu kubaini, akufunze ya halali na haramu kubaini, na ibada mbalimbali kumridhisha Manani, na ibada mbalimbali kumridhisha Manani. Atakupa maadili kuishi na majirani, ndugu usiwache mbali kwa wazazi Ishinda majirani, ndugu usiwache mbali, kwa wazazi ihisani, nenda kawajue hali na chochote mkononi, nenda kawajue hali na chochote mkononi, nenda kawajue hali na chochote mkononi. Uislamu ni dawa kukufikisha peponi, jifunze wako murua, nenda kajifunze dini. Maisha hayawi sawa, hayawi sawa usipoijua dini. Sallu ala nabi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kuwa kazi niliyopewa ni kutoa shukrani, basi hiyo imekuwa ni sehemu ya shukrani kutoka kwa Bwana Msemwa. Mnamjua vizuri, anatazamia kuwa mmemvumilia, kwa sababu na yeye pia tunapomwalika katika shughuli zetu anahudhuria na anatuvumilia, anatustahimilia na anatusaidia katika mambo mengi. Basi alhamdulillah, anasema kwa huu muda mliokaa hapa, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja amlipe maradufu kwa muda wake aliotumia huu. Insha Allah. Baada ya haya sina zaidi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma jammilna bil afiyati was-salam wa haqqiqna bit-taqwa wal-istiqama. Wa'idhna min mu'jibati an-nadama. Allahumma ahyina ala kalimati tauhid wa amitna ala kalimati tauhid واحشرنا على كلمة التوحيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, tunakuomba uijalie ndoa hii yenye kudumu, uwajalie kizazi chenye kheri, wenye kumjua Allah na mtume wake, awaheshimu wazazi wao na wazazi wenzao. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sasa hakuna cha kuongeza, tumemaliza kila jambo inshallah. Kwa dua hiyo na kwa mawaidha ya shekhe wetu, kwa mawaidha ya mzee wetu, pamoja na nasaha, pamoja na beti zake alizozisoma zile. Huyu mzee alikuwa mtaalamu sana wakati huo, sisi tunasoma, mzee alikuwa mtaalamu, ndio mtu wa kasida ambao alikuwa akitufundisha sisi. Kwa hiyo inshallah Mungu Baba akupe umri wenye manufaa, akujalie kila la kheri, na sote inshallah Mungu atujalie kila la kheri. Sasa niombe tena, mara ya kwanza niliwarudisha nikasema tukae hivi, sasa naomba tukae turudi tena vile vile tulivyokaa kwa ajili ya mpunga. Tutizamane sasa, turudi vile vile, tuweke swafu sawa na maji ya kunawisha sasa yaanze kupita, muda umeshapita sana eh? Tutizamane sasa inshallah, tugeuke huko tukae kisawasawa, ili hao mabwana wapate kupitisha kwa uzuri. Huko sogeni kidogo mbele, sogeni kidogo, sogeni kidogo mbele, ili sogeni kidogo, sogeni kidogo, ehe.
Watu watatu, yani sio sahani sana, ni sinia, ni watu watatu. Mkikaa watu wanne watawashtaki, na leo Jumamosi huwezi kutoka mpaka Jumatatu. Kwa hiyo wanataka sahani watu watatu. Wakikaa wawili tunapenda sana. Jamani, hebu muingize mtu mwingine kwa ajili ya kunawisha. Naona maji hapo, lakini watu wako wachache sana. Ule maji hajafika kabisa kutosha wote. Wanawishaji